Asante sana. Na sasa ni TBA kwa taasisi za umma. Mshindi wa kwanza ni TBA, Tanzania Building Agency. Mshindi wetu wa jumla wa mabanda bora si mwingine ni Tanzania Building Agency TBA.
Haya, wapenzi watazamaji,
Saroro, na kuomba tafadhali
wapenzi watazamaji,
TBA yao,
huyo ni mtu kutoka TBA. TBA imechukua banda bora overall. TBA imetisha kuliko hata watu wa dhahabu wenyewe.
alafu uzuri wake huyu ni mrefu. Angalia, angalia kamera, face the camera, wonderful.
TBA wamechukua banda bora kubwa la kwanza. Kwa hiyo tunakwenda kwenye banda la TBA ili kusherehekea ushindi. Wapenzi watazamaji, dada hongera.
La mwisho mgeni rasmi ni picha chache kabisa
Ushindi una maana gani kwa TBA? Jitambulishe kwanza.
Kwa majina naitwa Mhandisi Gladys Jefta, kaimu meneja wa mkoa wa Geita.
za watu ambao tunataka kuweke kumbukumbu ya maonesho haya, na naomba wote
Nimefurahi sana kwa kweli.
TBA imewezaje kushinda na ni maonyesho ya dhahabu haya wakati nyinyi ni wajenzi?
tushuhudie tukio hili kwa muda mfupi kabisa usiozidi dakika 5.
Naomba niseme pia tuna experience pia kwenye maonyesho, lakini na bidhaa zetu sisi zinakata cross.
Naomba tuniwekee viti hapa, mgeni rasmi, ili aweze sasa kuja hapa nami niyaite hayo makundi, lakini makundi hayo yatakayopiga picha, wadhamini wetu, kamati ya maandalizi,
Basi wapenzi watazamaji, tutakwenda mpaka kwenye banda la TBA kwenyewe kwenda kusherehekea ushindi mkubwa, ili na nyinyi muweze kuona hawa TBA wameshindia nini haswa, wana kitu gani cha ziada ambacho wamefanya mpaka wamekuwa ndio washindi namba 1 wa maonyesho ya dhahabu.
viongozi wote wa mkoa na wilaya,
TBA juu, TBA oye!
naomba kabisa hapa.
Wapenzi watazamaji, baada ya kushuhudia ushindi wa banda la TBA, tumekuja kwenye banda lenyewe la TBA na hilo ndio mnavyoliona. Kwa kweli ni moja ya mabanda makubwa kabisa, lakini ni kweli ni mabanda bora. Hebu tuwaingize ndani ya haraka haraka ya banda la TBA kwa mwendo kama wa mchaka mchaka, muweze kuona ndani ya banda la TBA kuna nini. Ukiingia ndani ya banda la TBA, kitu cha kwanza wameleta samples kabisa, zile modo za baadhi ya mambo mbalimbali. Hii ni Geita Referral Hospital ya Geita. Yaani jamaa wanakuja kwenye maonyesho Geita, wanakuja na mchoro wa hospitali ya Geita pamoja na modo yake. Alafu hapa kuna jengo jingine naliona kubwa kubwa, sijaweza kuona limeandikwa nini, lakini inawezekana pia ni moja ya vitu ambavyo vimeipatia sifa hii. Afya ya uzazi, kliniki ya afya ya uzazi, modo nyingine kubwa kabisa tunaiona pale. Na hapa pia kuna modo nyingine kubwa, ni kliniki ya watoto. Lakini ukutani katika banda hili la TBA lote limejazwa miradi ya ujenzi katika sekta mbalimbali, na kwa kweli TBA ni wajenzi wazuri sana. Shule ya sekondari Ihungo baada ya kuboreshwa mnaiona pale. Hali kadhalika kuna jengo la Tume ya Maadili Dodoma. Hili jengo ni moja ya majengo mazuri sana yanayopendeza jiji la Dodoma. Kumbe ni kazi nzuri ya TBA. TBA pia wameleta baadhi ya vifaa ambavyo tunaweza tukaviona pale. Hali kadhalika pia wana nyumba za makazi ya watumishi wa umma, yani inaitwa semi detached. Kwa hiyo mtu asije akafikiri wakala wa majengo ni mijengo mikubwa tu ya serikali, kumbe mpaka nyumba za makazi kama mnavyoweza mkaona, au kuna nyumba inaitwa villa type, yale majumba ambayo ni magorofa watu ambao wanajiwezaweza kidogo, na nyumba nzuri kabisa. Sasa tukazungumze na viongozi wa TBA kuweza kujua huu ushindi umepatikanaje. Watazamaji, tusikie kikosi kazi cha TBA kilichotuletea ushindi huu. Kwa kweli ni kikosi kikubwa.
Kwa majina naitwa Architect Grace, nilikuwa upande wa miradi inayotekelezwa na mkoa wa Geita kupitia TBA.
Naitwa Asha Kombo, ni architect kutoka TBA makao makuu. Nilihusika katika mchakato mzima wa kutengeneza mabango na kuona hili banda jinsi linavyopendeza na kushauri kama architect.
Naitwa Bakari Siwa, mimi ni pilot wa TBA kutoka headquarter.
Happiness Peter, afisa masoko kwenye banda la TBA.
Naitwa Rodrick Ruvanga, ni town planner, tumehusika katika kuliboresha banda letu.
Naitwa Kabuche Bwile, ni pilot wa TBA Geita.
Naitwa Zainab Kishimba, procurement officer, afisa manunuzi. Kwa kila kitu kilichofanyika hapa manunuzi yetu tumefanya.
Naitwa Linda, ni QS, pia nilihusika kwenye kutoa maelezo ya kinachoendelea kwenye banda la TBA.
Naitwa Ana Washa, ni PS katika ofisi hii, pia tumehusika kuandaa.
Naitwa Vincent Litumbaga, ni afisa usafirishaji wakala majengo Tanzania makao makuu.
Naitwa Witness Charles, ni afisa masoko lakini pia ni coordinator wa maonyesho.
Na kiukweli lazima tuwe wa kweli kabisa, Haya maonyesho ya dhahabu Geita wanatenda haki kwa sababu hawa TBA ni wakala wa majengo na wametengeneza banda zuri kweli na wameshinda kweli. Ofisa wa TBA atajitambulisha na kusema TBA ni nini, alafu mtuambie mnadhani ni kitu gani kimewapa ushindi.
Naitwa Frederick Kalinga, ni kaimu meneja ya mawasiliano kwa umma na masoko wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha sisi kuwa mabingwa wa maonyesho haya kwa kuwa mshindi wa kwanza kwenye taasisi ya serikali, lakini pia kuwa mshindi overall winner wa mabanda yote ya maonyesho haya. Shukrani za pili zimwendee mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA, Architect Daudi Kondoro na management yake kwa kuendelea kutuamini na kuona kwamba kutumia maonyesho kama sehemu ya kujitangaza na kutangaza kazi mbalimbali ambazo taasisi yetu inazifanya hapa nchini. Lakini sisi TBA ni wakina nani? Wakala wa Majengo Tanzania TBA ni taasisi ya serikali chini ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, sekta ya ujenzi, ambao majukumu yetu makubwa ni kutoa ushauri kuhusiana na masuala yote ya ujenzi, kufanya kazi za kikandarasi pamoja na kusimamia milki zote za serikali. Sambamba na kazi hizo, vile vile tunafanya kazi za kusimamia miradi kama project managers. Kwa nini tumekuwa washindi katika maonyesho haya? Tumekuwa washindi kwa sababu tulikuja kuonyesha bidhaa mbalimbali pamoja na huduma ambazo tunazitoa, ambazo tulitumia mbinu mbalimbali kuweza kuzionyesha. Tulikuwa na mfano wa modo wa majengo mbalimbali ambao tulikuwa tunazionyesha, ambapo tuliweza kuwasaidia wananchi mbalimbali walikuwa wanapita katika maeneo haya kuweza kuona. Vile vile tulikuwa tuna bango ambazo zilikuwa zinaonyesha miradi mbalimbali ambayo tunaitekeleza katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Sambamba na hayo, tulikuwa na roll up banner, mfano bana kama hizi ambazo zilikuwa zinatusaidia sisi kuwaelekeza wananchi jinsi gani TBA imeweza kufanya ubunifu wa awamu ya pili ya majengo ya mji wa serikali. Kwa hiyo pia ilikuwa ni namna nyingine ya kuonyesha wananchi kazi ambazo TBA inafanya. Kitu kingine ambacho tulikuwa tunakitumia screen kubwa ambayo ilikuwa inaonyesha picha za mtiririko, kwa maana ya picha ambazo zilikuwa zinaonekana zinatembea zaidi kwenye mji wa serikali pamoja na miradi mingine ambayo inaendelea. Kipekee nishukuru sana ile kamati ambayo ilikuwa inapita kufanya tathmini ya mabanda bora, kwa sababu wamefanya kitu ambacho ni cha ukweli kabisa. Kama ingetokea TBA akawa sio mshindi wa banda bora, ni wazi kabisa kwamba jamii ilikuwa inapita hapa ilikuwa inasema kwamba mnastahili kuwa mabingwa kwa maana ya kuwa na banda bora. Kwa hiyo tunashukuru kamati kwa kutenda haki. Hii itasaidia maonyesho yajayo kuwa maonyesho yenye mvuto, kwa sababu watu wengi watakuja, watatengeneza mabanda bora ambayo yatapendezesha maonyesho haya kwa ujumla. Lakini kikubwa ni kwamba sisi TBA kama Wakala wa Majengo Tanzania, sehemu yote tunapokwenda tunajaribu kuonyesha kwamba sisi ni taasisi ambayo inahusiana na masuala ya ujenzi. Kwa muda mfupi ambao tunakuwa tunaonekana, tunajaribu kuonyesha hiyo dhana kwamba kweli sisi ni wabunifu wa kazi mbalimbali za ujenzi. Ndio maana hili jengo baada ya kufika sisi ndani ya muda mfupi tuliweza kukarabati likaonekana ni banda tofauti kabisa na mabanda mengine. Kwa hiyo kwa kifupi, sisi ndio Wakala wa Majengo Tanzania TBA.
TBA oye! Tunakuja kwa meneja wa TBA, tueleze kidogo sasa ushindi huu una maana gani kwa TBA? Jitambulishe tena jina.
Mimi kwa majina naitwa Mhandisi Gladys Jefta, kaimu meneja wa Wakala Majengo mkoa wa Geita. Mimi niseme tu machache kwamba TBA tumeonyesha uwezo wetu. Fine, tunasema tuko kwenye maonyesho ya madini, lakini mchimbaji mdogo, mchimbaji mkubwa, mfanyabiashara madini anahitaji kwenda hospitali, anahitaji kwenda kupata huduma za kiserikali katika majengo ya serikali. Sisi tunajenga, tuna design majengo ya serikali, tuko kwenye sekta afya, tuko kwenye sekta ya elimu, tuko kwenye kujenga majengo ya ofisi za mkuu wa mkoa, ofisi za halmashauri. Kwa huko kote sisi kama TBA tunakata cross. Lakini nipende kusemea tu TBA kwa upande wa mkoa wa Geita. Sisi kwa hapa Geita tuna miradi mbalimbali ambayo inakata cross sekta zote. Tuna mradi wa afya, tumejenga hospitali ya mkoa ya rufaa, lakini pia tunasimamia ujenzi wa jengo la mkuu wa mkoa na miradi mingine tofauti ambayo tumeiona kwenye mabanda yetu. Kwa kweli tunasema hivi, tunashukuru sana. Naweza nikasema pia kwamba kamati ambayo ilikuwa inafanya hii screening imetutendea haki kwa sababu kweli tuli deserve. Nashukuru sana.
Wapenzi watazamaji, huu ni uthibitisho ule msimamo wa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kutaka majengo yote ya serikali, contract zote za ujenzi wapewe TBA, ilikuwa wametenda haki. TBA imeonyesha uwezo.
Hawa nawafahamu, na wale ambao mnatazama kipindi hiki hamjui, mnaweza mkafikiri labda TBA wameshinda tu hapa kwa sababu ni Geita, wametengeneza banda zuri. Hata maonyesho ya Nane Nane pale Nyakabindi, TBA walifanya maajabu na wakawa washindi. Na haya majengo ambayo mmeyaona huku ni uthibitisho kabisa kwamba TBA wanafanya kazi nzuri, kwa hiyo wanastahili kabisa kupewa tenda zote kabisa za serikali. Tena ningekuwa mimi ni mtu wa serikali, kama kuna ujenzi wa taasisi yote ya serikali, hamna tena haja ya kutangaza tenda. Mnafanya tu kitu kinaitwa single source, moja kwa moja TBA. Jamani, asanteni sana TBA, hongereni sana.
Asante sana.
Tunaendelea na kipindi hiki cha mwisho cha washindi katika maonyesho ya dhahabu hapa Geita, tunaendelea. Jamani, asanteni. Wapenzi watazamaji, natumaini mmeweza kufaidika mengi ya siku hizi 11 za maonyesho ya madini hapa Geita. Kufikia hapa ndio tumefikia mwisho wa vipindi vya maonyesho ya madini, na kwa vile maonyesho ya madini kauli mbiu yake kwa mwaka huu ni madini ni uchumi 2020, chagua viongozi bora kwa maendeleo ya taifa. Na mimi kama mwendeshaji wa kipindi hiki cha maonyesho ya madini natoa wito kwa Watanzania wale wote ambao tulijiandikisha kwenye uchaguzi, kwenye mwezi huu mmoja uliobakia, tujitokeze kwa wingi kwenda kwenye kampeni za uchaguzi. Tuwasikilize wagombea wanatuambia nini, tusikilize vyama vinaahidi nini. Lakini kitu kizuri zaidi, wapenzi watazamaji, uchaguzi mkuu mwaka huu ni uchaguzi ambao una ushindani kati ya watu ambao wametekeleza na wengine wanaahidi. Sisemi mumchague nani, lakini wewe mwenyewe unatakiwa uende kwenye zile kampeni, lakini ndani ya kichwa chako pia unaangalia kuna wengine tayari wameshafanya mambo makubwa mazuri ya kuonekanika, na kuna wengine wanakuja kuomba kura kwa kuahidi kwamba nikichaguliwa nitafanya hiki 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 na hiki. Sasa sisi wa Tanzania tusifanye makosa. Kama tunataka maendeleo ya kweli, tuchague vyama vya ukweli vinavyoweza vikaleta maendeleo ya kweli. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Geita, Tume ya Madini, Wizara ya Madini, naitwa Pascal Mayalla na timu yangu ya PPR tukiwaambia asanteni na kwaherini katika maonyesho ya madini kwa mwaka huu wa 2020.